Sema nini, upo na dalali wako hapo wa moto kabisa, yani wa bei promotion kabambe, jipatie simu kwa shilingi 50,000 tu hii hapa, kwa shilingi 50,000 kabisa hii hapa tambo hili hapa.
Kama kawaida. Nakujua, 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 nakujua.
Hili hapa kwa shilingi 10,000 tu, kibonde umbwa batani.
Tambo. Sasa sikia, leo niko vibaya hapo nakujua dalali sawa, wewe ni mwaminifu sawa. Lakini leo niko vibaya na 10,000 tu hapa. Ningekuungisha. Unajua mambo haya, unajua kusaidiana.
Sema nini?
Eh.
Lete hiyo alafu nyingine tutaangaliaga.
Nikupe 10,000 nipe hivi.
Hii hapa.
Uko serious?
Walai.
Tutangaza lini?
Mimi chapika, sielewi.
Wewe 10,000 tu. 10,000 hapo. Mbona ni mambo
Fresh hiyo ni mali halali kabisa hiyo. Sema nini?
Eh.
Nimesahau kutoa loki.
Uloki watu basi ule. Hii kweli ya moto bwana, nimeamini. Ujana wa moto, pambana sasa hivi. Ukifika uzeeni kwanza uzeeni, finali uzeeni. Kwani uzee umefika? Mapenzi tu kwa moto. Je, maisha? Je, uzee? Pata connection ya mganga kwa masharti mimi yani. Sasa hivi nikiwa tayari kwenye masharti ya utajiri wa masharti, ni mfuate kwa mambo chafu yani.
Yaani wewe mpaka umfuate huko huko. Ni kitendo cha kuinua tu simu pap chap, nataka utajiri wa kafara nini? Utajiri wa hakika. Tena utajiri wa kafara, hata mwenyewe unaweza kutoa kafara. Tena maisha ya mkato.
Kwa hiyo ina maana wewe unaweza kunitoa kafara mimi?
Hilo swala dogo hilo. Ya maisha ya mkato, maisha ya kisasa kidijitali.
Digitali usiku, yaani usiku ni sana usiku wa giza. Yaani unaweza kunitoa mimi kafara yani kabisa kwa simu moja.
Simu moja tu chap.
Hapana jamaa. Kwenye maisha nimejifunza kitu kimoja. Ukiona nimevaa vizuri, ujue sina hela kabisa. Unaona babani, baby baby, mbona jana unapewa muda huo baby? Yaani sina hata mia kabisa. Ah, ya maisha acha tu. Hii ni hatari tupu. Mtoto wa kike anatoka kijijini kwao anaaga anaenda mjini kujitafuta. Kumbe anaenda mjini kuwa malaya, yani kuwa barmaid. Na wazazi mnashiriki, yani wanashiriki. Mtumie hela basi ya soda, mnatumia hela ya malaya ya jirani. Yaani na wazazi wanashiriki yani. Hii ni hatari, yani ni hatari tupu.